Shadhilia na zingine Alawia kama zinakwenda, lakini usitafuta aya na hadithi, maana kuna wengine wanavuta aya hadithi kama manati mpaka apeleke mwisho, mpaka kijiji chako, mpaka kabila yako utaitafutia hadithi, inavutwa kama manati mpaka anafikisha. Tarika zote ambazo ziko sawa zote, njia yao ni kwenda mahali pamoja. Kama tarika inaleta farika, hiyo haina nafasi, fahamu, hiyo haiachiwi. Lakini si hapa, na hakuna yeyote atakayeshikamana na tarika yenye kuleta farika, ila unajua kuna watu wengine wamepakaliwa rangi ya elimu. Hata dhahabu, kitu kinachovya katika rangi ya dhahabu, lakini angaliwe dhahabu ile kinyeshwa, kile kitu kiayushwa, itapatikana kitu? Ile dhahabu iliyochovywa katika pete, sio, au katika kikombe, ile ikiyeyushwa itapata kitu? Na kama hakuna inakuwa ni halali, si halali?
Kama hakuna inakuwa ni halali.
Kama Maanake hakuna nini, hakuna fedha pale.
Kama hakuna inakuwa ni halali.
Sasa kuna watu wengine wamechovya rangi ya elimu, utafikiri ni elimu, ni rangi tu. Leo ukimwandama ile elimu itakuwa ipo. Fahamu? Anang'ara anang'ara, utaona fedha ni dhahabu, kumbe ni rangi nyingine tu. Hao ndio wana matatizo. Mwenyezi Mungu ajalie kheri, tusiingie katika masala haya. Hasa mtu kama ana matatizo, basi ni vizuri akatafuta muda wake akaja. Kuna madaktari wazuri hapa, na asili za watu wengi kupinga kitu ni kwa sababu Mtume hakufanya. Fahamu? Kupinga kitu, siwezi kufanya kitu ambacho Mtume hakukifanya. Mimi siwezi kuwalisha wanafunzi wanitegemea, lakini mwanafunzi alioshindwa kufanya kitu kwa sababu Mtume hakufanya, akisema nakula mbuzi mzima siku moja au nakula ng'ombe kila siku, nakula kuku watatu watatu, kwanza atakuwa mtaalamu kabla kuku hajanyonyolewa. Bora ana akili timamu tu. Hebu rekebisheni tatizo lake, kiswa chake, si kwa sababu Mtume hakufanya. Mimi wanafunzi hao nawapokea, na si mimi. Kuna vijana, kama wewe ni kijana, kuna kijana akija mzee, basi tutakuwa naye, maana sisi tutapeana na yeye sawa sawa. Wewe kijana ukipambana na mimi, sema nilikuwa na msai mzee. Kwa hiyo hii si leo. Mtu yeyote mwenye mshikeli, sifanyi kitu ambacho Mtume hakukifanya, basi huyu kusoma eti elimu fiqh na nahau, mimi sikubali hata ugali hata uji kwangu sikuishi, utachukua muda mrefu wewe. Lakini huyu aloacha kufanya vitu kwa sababu Mtume hakufanya, wallahi thumma wallahi, kama ana akili timamu bwana, hata chai haijachemka atajua, na ukijua basi nenda zako, chai nitakunywa mwenyewe au nitakukirimu tu. Hii nafasi ipo, ndio taratibu tu, si hapa. Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Kwa hiyo mna nafasi ya kuzungumza Ahli Baiti, mlichonufaika ni kitu gani, na muda utakuwa mrefu, lakini sasa hivi kabla hatujapata taarifa za chakula, kuna masala yanaweza kujibiwa na watu wengi. Mimi niliulizwa, shekhe, jamaa walikuja kuchinja mwaka jana, walikuja ofisini kwangu kule, kaniambia, shekhe, tunaona kidogo kama umekwepa kidogo kuendeleza dini hii, kilimo, ufugaji, na watu tukaona kama umekwepa kidogo. Yule Sharifu wa Komoro yule ametaja wakubwa wote mpaka Mtume mwenyewe, wakina Al-Habsi, hata wakina Hadadi walikuwa na mashamba. Akija hapa tukamwambia Na hii saa 10 aliomba watoto wake waende shamba. Kulikuwa na mwadhi kule. Sisi na Zafa aliomba wapandishwe kule shamba. Akutajieni ni wangapi wakubwa waliokuwa na mashamba.
Habib Ali Habshi alikuwa Habib Ali Habshi alikuwa kilima, Habib Abdullah Haddad akilima, yule mwenyewe ya arhamar rahimini, ya Rabbana arham jamana akilima. Mawali wakubwa wote kazi zao ni kulima. Sasa nimekuja hapa katika sherehe siku ile, nikaja nikaambiwa kama Sheikh Ramadhan anayo mambo kilimo, nimefurahi, nimekuja kumzuru, nikaenda mpaka shambani kule, nikampa ahadi kama kuna vijana wangu Dar es Salaam nitakuja nao. Nimekuja nao kusudi kuhudhuria, lakini nimealeta kwa sababu bwana shamba Maadhi na ndugu yake Abubakar wakabidhi hapo. Mimi nimekuja safari hii, lakini hasa nimealeta vijana wangu waje waangalie, wasome, basi kila mmoja bwana shikeni mambo yako. Hamna baraka kubwa kama Habib Umar bin Sumait anasema watu wawili hao kazi zao tawakkul, mvuvi na mlimaji. Mlimaji anachimba nini mbegu pale, hajui itaota ile tawakkul. Mvuvi wanatupa mshipi, hajui atapata samaki hapo. Katika watu wenye tawakkul hawa watu wawili kazi mbili hizi. Anatupa pale, Mungu anamwashikilisha. Kwa hisani zenu kila mmoja kaa nayo kipande chake cha ardhi, watu walime, tena kulima watu wasome kifani maana yake. Mungu atupe. Allahumma ya man wafaqa ahli alkhair lilkhair wa anna alayh, wafiqna lilkhair wa anna alayh. Allahumma hdina kullana ya rabbana waliyan murshida ila ma tuhibbu wa tarda bi anna. وقد فوضنا إليك أمرنا فتوفنا المسلمين والحقنا بالصالحين. صلى الله على سيدنا محمد.
Fahamu? Anaweza kusema sijasikia. Wewe ni nani mpaka usikie ndio jambo likufa? Kama ni tatizo lako na hujasikia basi sikia. Kwanza mtu akakwambia ni jamani mimi sijaona, ametangaza ujinga, basi nyamaza. Kuacha kufanya kitu mimi sijaona, basi nyamaza. Mtu hajaona ni mfuatoni? Au sijasikia, sikia. Kuna watu hapa Ngorongoro ni karibu tu, lakini hajui twiga. Ndio twiga wapo? Basi inshallah. Mimi nilihojiwa, shehe, mbona umeacha dini? Hata tulikwenda katika ofisi moja kule tukaandika misumeno na randa na kitu. Asema hivi sisi wa shule. Katibu alikuwa katika shirika hilo, kijana wa Kiarabu. Nilimwangalia. Kumbe bado mtu anaona Uislamu ni kuswali tu. Uislamu ni mfumo wa maisha ya binadamu yote. Hukuachiwa nafasi hata kidogo, hata kunywa maji, hata kuvuta pumzi, hata kulala, vyote vimewekwa katika dini. Kwa hiyo eti kulima, kufuga, fahamu, zaka zinatolewa kutoka na mali, fedha au mazao, sio? Sasa mpaka mtu asome. Ili tatizo la kuona mtu kama Sibawaihi ni mtaalamu wa nahwu tu, ukaona fiki hajui, sarfa hajui, tafsiri za Qur'ani hajui. Huwezi kuwa hiyo mambo mengine uelewa, mtu awe imamu hata. Kwa hiyo vitu vyote lazima visomwe. Sijui jana tulisema kazi lazima, swala lazima, swali asiswali mtu. Kusoma ni lazima, si lazima? Vingapi? Fahamu? Kufanya biashara ni lazima, si lazima? Talabu al-faradhi, talabu al-halali faridha. Kusoma ni lazima, si lazima? Sasa katika hii lazima mbili anatangulia moja kwa hoja yenye nguvu. Lazima mtu aswali, lazima asome, atangulize nini?
Anaambiwa anatanguliza elimu. Kwa sababu gani? Alilmu imamu al-amali. Vinginevyo utakuwa kama Uislamu wa jadi. Mimi ni wa zamani kidogo, nimekula chumvi likipewa leo ni mtaji mzima, unaweza kutajirika. Mimi ni mwaka wa 44 mimi nimezaliwa. Sio 47 na 4. Kipindi kile mimi nimenukia kusoma, hata nimekuta mashehe, maamuma hajui kufunga swala, anamfungisha swala alafu nani ndio anaelemea. Akatengeza maamuma kabla ya imamu. Na una swali. Mimi akawafungisha wale wote wasiojua. Sasa hao wengine watafunga baada yake yeye, na wale wengine kwanza wapata maamuma kabla nini ya imamu, na wote atakaingia mtakuwa na mama wake. Na wewe ukitanguliza kulima kabla ya kusoma, ukitanguliza kuoa kabla ya kusoma, ukitanguliza kulea, yote ni upumbavu. Umetanguliza maamuma. Imamu wa fikra ni nani? Ulielekezwa zini bihukmi shari kula khatir. Si maneno haya, mawazo kabla ya sema unayozungumza yatakupeleka katika mizani ya sheria. Ndio mawazo nilikuwa nimeulizwa, nikaulizwa Sheikh, mbona kama umeacha? Kama mjukuu wangu Mohamed Isa yuko hapa, namuomba Mohamed Isa. Mohamed Isa kama yupo basi aje, kila alichoruzukiwa na Mwenyezi Mungu. Mungu ametoa kwa lugha yake hapo, la tusaluna, sio la tusaluna. Ukisema la tusaluna swala tabatulika, tabtulu salatu bi kalami albashari. La tusaluna si maneno ya Mwenyezi Mungu. La tusaluna, mtaulizwe muulizwe, yauma idhin, siku hiyo ya kiyama, anin naim. Mjukuu wangu nilihojiwa ile ofisi iliingia pale, na watu wazuri tu wanatoka katika chuo kizuri tu cha Kiislamu. Anambia shekhe, bwana tukaona kama anatumia lugha yenye kwa kasi kidogo, kama umepepesuka, umeacha hasa mambo ya dini. Nikaona ndio achokielewa huyo. Na watu kinamna hiyo huwezi kuwakemea, ni wagonjwa. Mgonjwa usigombane naye, atasema ngoja nife tu. Ukigombana na mgonjwa utamuua. Pia sisi kiutaalamu katika afya kuna kitu kwa elimu ya tiba anasema tadmiri naka. Tadmiri naka ni mtu kakondeana, kakosa nguvu, huwezi kwenda kumnunulia figo na vidari akala, atakufa. Hatumii chumvi nyingi, kidogo kidogo, lakini ukampa vyakula vyenye nguvu utamuua. Ile watu wafikiri hawana habari na kutadbiri naka. Mtu alikuwa anakunywa pombe kile siku ndio achangamke. Huwezi kifika umwambie acha. Watu wa tiba wanasema kidogo kidogo. Sasa mkikutana na ugonjwa kwa namna hiyo, kwanza mtu mwenye kumpinga Mungu, wengine wanasema kuna Mungu. Ukitoa dalili za aya ndio utapata kabisa. Pita mapito mengine mpaka uone anakuja sasa ndio ni aya. Yesu mnajua istinjaj bil hajari. Ile jiwe, ile dongo ukaliweka moja kwa moja katika najisi, limekuwa najisi nalo. Sasa huweki kuweka elimu katika ujinga, naye itakuwa ujinga. Sasa na si vizuri. Mjukuu wangu yupo kina saba. Ni mzuri. Tunaomba tuache watu na vyama vyao na madhehebu yao. Hili la kilimo linaingia kwa kila binadamu. Hebu ongea na binadamu, usiongee na Waislamu pekee. Ongea na binadamu wenye akili, ongea na binadamu wenye vyeo. Siku moja nimefika Busi kule katika lugha ya mamake Kembisa, nikasema nataka kuongea na binadamu wenye vyeo.
Asiyekuwa na cheo mimi simtaki. Wakaja labda ni mtendaji wa kata, labda ni katibu msikiti, labda ni imamu. Tukaambia Mtume asema kullukum wa kullukum fahamu, utaulizwa macho yako ndio watu hawa, kila mmoja ana cheo. Usijikurupushe tu kwenda kumkapa mtendaji wa kijiji na wewe macho yako yakupeleka vizuri. Mapato ya wilaya wewe pale nyumbani kwako tu huna. Karibu. Kama watu wa chakula mmekuwa tayari, sisi tutaacha.